Mtakuja oye! Nashukuru sana. Mtakuja bila mauaji, inawezekana. Kwa sababu tukiamua kulindana hakuna atakayetuua. Tarehe 14 mwezi wa 7, watu wasiojulikana walimuua mtu tusiyemjua, wakatuwekea kichwa katikati hapo, na bila kujali mbwa akaanza kula. Wasamaria wema wakaiona, tukaja kuichukua. Mkaona haitoshi, tarehe 25 mkamtongoza binti wa watu, mkambaka. Kwanza nifute neno kutongoza, mlimbaka alafu mkamuua. Wanaume tupo, tunafahamiana. Wanaume tupo, tunafahamiana, tunajua kubaka. Naomba tuwe tunajibu. Tunajua kubaka, tunajua kuua. Sasa tuwaandike wale wanaojua kubaka na wanaojua kuua. Sawa? Kazi yetu ni kuwaandika wanaojua kubaka, wanaojua kuua. Najua mnawafahamu. Binti huyo kabla hajanyongwa na kubakwa, kuna watu walikuwa washirika. Mkutano wa leo nataka uniandikie hao watu. Watatusaidia kujua ni nani alifanya mambo ya ovyo. Sawa jamani? Watu wa Miembeni, tunaokunywa pombe Miembeni, tupo? Kama hatupo tunafunga Mwembeni hapo. Tunaofanya starehe Mwembeni tupo? Najua tupo ila tunaogopa. Sawa? Lakini tunatumia na kufanya starehe Mwembeni. Tunakunywa na tulikuwa tunakunywa na huyo dada. Sawa? Ili tuweze kupona tunataka watu wa Mwembeni mtusaidie kuwataja wale watu ambao walikuwa washirika, si kwamba ni watuhumiwa. Wao wanaweza katupa majibu nani alikuwa amefanya mambo hayo tarehe 25. Haya nilikuwa natanguliza tu, lakini nimeongozana na askari kata. Ana nyota lakini ameona hasilale nyumbani, aje angaikie swala la kuokoa maisha yetu. Mheshimiwa Gumbo, naomba wasalimie wananchi.
Habari ya asubuhi. Poleni sana na msiba. Sio msiba tu, poleni na mengine yote ambayo yanawapata. Kwa sababu hata nikiwa pale kituoni nikifungua vile vitabu vya malalamiko, kesi za kubaka pia zinatoka Mtakuja. Sawa eh? Najua wengine wananifahamu, wengine hawanifahamu. Kwa majina anaitwa Inspector Gumbo. Nina kofia mbili, moja ni polisi kata wa Utengule Usongwe. Sawa eh? Lakini pia ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya kipolisi Mbalizi, kwa maana ya Mbeya vijijini. Sawa eh? Kwa ninafanya kazi zote kwa pamoja. Leo nimekuja kama polisi kata, lakini pia nitafanya kazi za dawati la jinsia nikiwa katika jukumu la kuwa polisi kata. Sawa eh? Mwenyekiti alikuwa anaelezea masuala ya kubaka na ukatili kwa maana ya mauaji, lakini wengine inawezekana ni geni kwao, lakini wengine wanalifahamu vizuri. Sawa eh? Cha kwanza ambacho ninaweza nikakiongea, swala la serikali kuamua jeshi la polisi kusogeza huduma karibu na jamii, lengo ni kutaka na nyinyi mtambue mna wajibu wa kulinda, mna wajibu wa kusimamia usalama, mna wajibu wa kuona namna gani katika maeneo tunayoishi uchumi unakuwa kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kitongoji, shina mpaka wilaya na mkoa. Sasa kwa maana hiyo Uchumi utakuwaje kama mtu ana hofu kila saa anajifungia ndani? Kuna kubaka, kuna mauaji na kuna uhalifu wa aina nyingine. Inawezekana? Kama ni mfanyabiashara unatakiwa ufanye biashara mpaka saa 3 usiku kwa hofu ya kubakwa, kwa hofu ya kuuawa, utajikuta unafunga biashara yako mapema na unaingia ndani. Kile kipato ulichokuwa unakitegemea hutakipata na muda wote utakuwa na uchumi wa chini, si ndio eh? Sasa serikali ilipoona kwamba kuna kila sababu ya kushirikisha jamii kuona namna gani tunaongeza ulinzi, ikaamua kututuma sisi askari kuja moja kwa moja kwenye nyumba mnazoishi, kwenye mashina na kwenye sehemu mnazofanyia kazi, yaani zile sehemu ambazo ni lazima ukiamka unakutana na watu wengine, sawa eh? Na ndo maana tukawa tumesisitiza sana kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa namna nyingine tunaweza tukaita sungusungu, sawa eh? Moja ya kitu ambacho naweza nikasema kuna mafanikio makubwa tutakaposhirikiana katika kuona namna gani tunatengeneza ulinzi kuanzia ngazi ya familia na kwenda juu. Ni rahisi wewe kuanza kujiokoa ndani ya nyumba yako kabla majirani hawajafika. Na mbaya zaidi, kwa matukio haya ya karibuni ambayo yametokea, nyumba nyingi wale wahalifu wanakuja wanafunga mlango wa majirani. Kwa unapotaka kutoka ili utoe msaada unakuta umefungiwa. Kwa hiyo yule aliyoko pale anayepata shida ile akipiga filimbi, hata kama wale wamefungiwa ile filimbi itamshtua yeye kuona kwamba watu watakuja na atakamatwa. Sawa kina mama na kina baba? Ya, kwa hiyo nilikuwa nawaomba na ninawasihi sana kupitia hilo, hatuna namna, lazima tushirikiane. Juzi nilikuwa Nsalala, tulikuwa na kikundi cha ulinzi shirikishi cha wakina baba kama 50. Lakini kulikuwa na mwanamke mmoja, nilimpenda sana yule mama. Kina mama, naomba na nyinyi mjitoe. Mara nyingi tukiingia wanakuwepo kina baba tu. Na nyinyi mjitoe, kwa sababu ukipata ujasiri wa kulinda mali yako wewe mwenyewe, utapata ujasiri pia wa kufanya na mengine makubwa zaidi. Najua kuna viongozi ndani yenu, hii jinsia tulionayo isiwafanye muone kwamba nyinyi ni wadhaifu, hamuwezi kufanya hizi kazi na hamuwezi kushirikiana na wanaume katika kulinda mali mlizonazo. Sawa eh? Tunajua ndani pale kuna watoto wadogo, mama unatakiwa uwaangalie, lakini sio mbaya ukamtumia kijana uliye naye pale ndani naye akashiriki kufanya ulinzi. Umeelewana eh? Wazee sana najua hawawezi, watoto wadogo hawawezi, lakini umri fulani wa katikati tunaweza. Kama mimi umri wangu mkiuangalia siwezi kuutaja, lakini ninaingia kazini, ninakuwa nao sungusungu tangu saa 11 ya jioni mpaka 12 asubuhi. Pamoja na kwamba nimepata mafunzo ya uaskari, lakini pia natakiwa nione namna gani nashirikiana na wananchi wangu wa kata ya Utengule Usongwe na vitongoji vyake na mashina na wananchi wote kwa ujumla, ili kitongoji hiki, kata hii iwe salama. Sawa eh? Kwa hiyo nawaomba sana juu ya hilo. Haya mauaji yaliyotokea ya aina mbili yaliyostua watu wengi yanasikitisha sana. Tunaamini ya kwamba haiwezekani mgeni atoke Dodoma, atoke Shinyanga, atoke Bukoba aje hapa bila kuwa na information ya aina yoyote na akafanya uhalifu na akaondoka salama. Inawezekana kweli? Tumo wengine humu ndani ambao tunahusika katika haya matatizo. Sasa kama tupo humu ndani tunahusika na tunafahamiana, hivi kwa nini tunawaficha? Leo amemuua yule, kesho atamuua ndugu yako. Kwa sababu anayeua anakuwa na tamaa ya mali, lazima anakuwa na sababu ya kitu anachokitaka. Anaweza kawa na tamaa ya mali, anaweza kawa anapenda tu, kwa sababu kuna baadhi ya wahalifu wakikamatwa unamuuliza, kwa nini wewe unapenda kubaka watoto wanafunzi? Kwa nini usiende kwa watu wazima? Mbona watu wako wengi? Anasema mimi nikiamka najisikia tu kubaka wanafunzi. Yaani yeye akiona uniform tu akili inamluka na atafanya juu chini mpaka ampate yule mwanafunzi. Umeelewana eh? Kwa hiyo mwingine ni tamaa tu. Sasa tukimjua mtu kama huyo na tamaa zake hizo, tukimpeleka magereza akakaa miaka 30, nyinyi hamtakuwa salama. Chukulia una binti Mwanafunzi wa darasa la 6 kawaida wanakuwa na miaka 13, 14. Binti kama yule maungo yake hayajakomaa kuitwa mama, kubeba ujauzito ili aje azae. Anapobakwa anapata mimba, anapata maambukizi ya ukimwi, anapata magonjwa ya zinaa. Tegemeo lako kwa yule binti litaendelea kuwepo kweli? Ina maana tayari pale umeshapoteza nguvu kazi. Tumeelewana kina mama? Tunaelewana kina baba? Sasa kwa nini tusimsaidie yule binti aje atimize ndoto zake? Yaani yule binti akipata ujauzito akiwa na miaka 13, 14, mwili wake haujakomaa kuzaa. Pale ndani tayari unasema nimeshakuza watoto na karibia kumaliza kusomesha, nimezeeka nifanye mambo mengine ya msingi. Lakini unaongezewa mjukuu. Yule mjukuu itakuwa jukumu la nani kulea? Kwa hiyo unalea yule mtoto wa miaka 13 ambaye tayari kashaharibiwa future. Unajikuta unalea mtoto mchanga ambaye hujui mwisho wake utakuwaje. Tumeelewana kina mama na kina baba? Tunaomba sana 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 tujitahidi. Naomba itakapofika muda wa kupiga kura, usiogope, hautaandika jina lako. Tunachotaka unatuambia ni nani ambaye unamuona anahusika au haeleweki katika huu mtaa. Umenielewa? Na kitu kingine ambacho kitakuwa ni cha msingi, mnapokea wageni alafu viongozi hawajui. Unakuwa na mgeni pale ndani kwa sababu ni mtoto wa dada yako, amekaa huko Sumbawanga miaka 10, unajua ni mtoto wa dada yako lakini tabia zake huzijui. Tayari alishaanza kuingia kwenye uhalifu lakini bado hujajua. Unampokea, unakaa naye pale ndani. Kesho kutwa unaambiwa yuko kituo cha polisi. Wewe nyumbani unaona hajalala, yuko kituo cha polisi. Jamani, anaonewa, hajafanya kosa lolote, kwanza ni mgeni, ulitaarifu kwa nani? Ili tuweze kumtambua anapokuja. Tukimtambua itakuwa rahisi sisi kujua tabia zake, alikotoka, historia yake ya maisha. Itakuwa rahisi kuona namna gani tunarahisishana kufanya kazi, si ndio? Kwa ninawaomba sana kina baba na kina mama, tunapofikia hatua ya kuona kwamba tutambue wahalifu ni kina nani, wewe usiache kuandika jina la mtu ambaye unamtilia shaka. Hatutajua kwamba ni wewe uliyetuandikia. Sisi tunataka tu yale majina ili tujue tunayafanyaje kazi.
Naomba nimpate mawazo kwanza kwenu. Tufunge tusifunge? Narudia tena, kilabu cha Mwembeni kwa muda huu wa dhoruba, tufunge tusifunge? Mawazo ya wananchi wanasema kilabu kifungwe, tupate ushauri wa mtendaji.
Mtakuja we. Jamani, sehemu hiyo ina matatizo. Polisi kata, eneo hilo la kilabu cha Miembeni, kama mlivyosema wananchi kwamba tufunge, bado tungesema tu. Kwa hiyo kilabu hicho kitafungwa kwa muda. Sikiliza, kitafungwa kilabu hicho kwa muda miezi miwili. Mwenye kilabu apate hiyo taarifa. Naomba polisi kata, eneo hilo pawe panaangaliwa sana, maana ndio panaposababisha wananchi wakisema kifungwe kilabu, ujue wameona kwamba kuna matatizo eneo hilo.
Mbona mnaonekana kama mmechoka sana? Hamjafurahia huu ugeni? Mtakuja bila uhalifu? Mtakuja bila kubaka?
Inawezekana, wanawake ni wengi.
Mtakuja bila mauaji? Mimi nawashukuru sana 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 kwa kusanyiko hili. Popote unapohisi kwamba kuna aina fulani ya uhalifu unatokea au kuna dalili ya uhalifu, usisite kuja Kutoa taarifa kwa viongozi ambao tuko mbele yenu au hata kwa jirani yako. Umeelewana eh? Naomba niwaachie ujumbe ambao mwenyekiti hiyo kauli mbiu mwenyekiti aliyoianzisha, kila unakokwenda hiyo kauli iwe inatembea ndani ya ufahamu wako, ili unapokutana na dalili zozote za uhalifu ikiwepo mauaji, kubaka na makosa mengine, tushirikishane. Lakini kikubwa na wasii asilimia kubwa kwa wanaume, ulinzi shirikishi, jitoeni kwa ajili ya ulinzi. Ulinzi unaanzia nyumbani. Pale unapogombana mke na mume, mnakuwa chumbani, baadaye watoto wanasikia, baadaye majirani wanasikia. Mimi askari mpaka nije nisikie, muda umeshaenda sana. Kwa hiyo sasa msisubiri mkakatana mapanga mkafikia hatua ya wanaume kujinyonga kwa kukoseshwa, kwa kunyimwa unyumba. Njoo uniambie, mimi najua kabisa kuna chumba maalum ambacho tutajifungia, tutaongea, hakuna atakayejua kama wewe unanyimwa unyumba, ila itakuwa ni siri yangu mimi, wewe na mke wako. Umeelewana eh? Yaani na mwanaume unapofikia hatua ya kujinyonga kwa kunyimwa unyumba, unaonyesha wewe sio mwanaume, ni mdhaifu. Kwa nini uonekane mdhaifu wakati watendaji wapo, watu wa huduma wapo, wasaidizi wapo? Njoo kwenye dawati la jinsia na watoto, tutazungumza, tutakupa msaada. Tumeelewana? Asanteni sana kwa kunisikiliza.